Karibuni wanahabari, tulioko mbele yenu hapa ni viongozi wa vyama vya makandarasi mbalimbali. Mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa chama cha makandarasi wazalendo Tanzania. La kwanza ilikuwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Samia Hassan kwa tuzo aliyoipata kule Accra, Ghana. Hii tuzo inaitwa ARB, Africa Road Builders. Tuzo hii inaitwa ya Babacar Ndiaye. Huyu alikuwa ni rais wa Africa Development Bank kuanzia mwaka 1985 hadi 1995. Kwa nini makandarasi tumekutana hapa kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais? Hii ni tuzo kubwa sana kwa nchi yetu na wengi tulikuwa tufahamu mpaka Mheshimiwa Rais alipopokea hii tuzo. Hii tuzo haitolewi kiholela, inatolewa kwa marais wa Afrika waliofanya kazi kubwa kwenye ujenzi wa miundombinu. Na baada ya kufanya utafiti wa kutosha, walikuja kugundua kwamba rais wetu amefanya kazi kubwa kwenye mambo ya miundombinu, ikiwa ni ya barabara, reli, ujenzi wa mabandari huko, maji na yote inayoendelea hapa nchini. Ndio maana akaibuka kidedea kupata hii tuzo. Sasa tuliwaita kwa sababu na sisi pia ni wadau katika sekta ya miundombinu. Lakini wengine la pili ambalo tumeitia kesho saa 12:30 tutakuwa na maandamano kutokea Morena kwenda Jakaya Kikwete Convention Center. Hii asubuhi. Hii ni kwa ajili ya kwenda kuzungumzia swala hili hili na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mgeni rasmi kwa kesho atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, na mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Anthony Mtaka atakuwepo pia. Na lingine ambalo makandarasi tulikuwa tunazungumza, kwa sababu hii miradi ni mikubwa, ni vema makandarasi wazawa wakawa wanahusika kwenye ujenzi wa hii miradi. Maanake nini? Ni kwamba makandarasi wazawa wao wanapewa subcontracts. Wanavyopewa subcontracts kwenye hii miradi mikubwa inayofanywa na makampuni ya kigeni, manake watakuwepo wanashiriki moja kwa moja. Kwa hiyo inavyotokea maintenance, kwa sababu na wao walikuwepo, haitakuwa ni gharama kubwa kwa serikali. Licha ya hiyo kwamba makandarasi wazawa wakishirikishwa mle wamepewa subcontracts, itawainulia nguvu yao ya kipato. Kwa hili tulikuwa tunasisitiza na kuiomba serikali ishirikishe makandarasi wazawa. Lakini ipo na faida nyingine. Makandarasi wazawa huwa wanapata exposure. Kuna ile transfer of knowledge kutoka kwa makandarasi wakubwa kuja kwa makandarasi wazawa. Na mwisho wa yote kazi nyingi baadaye zitakuwa zinafanya kazi zinafanyika na local contractors. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa ile ruzuku aliyotoa ya 100 billion, angalau kuanzia tarehe 1 ya mwezi huu wa 6 mafuta yamepungua kidogo. Nafikiri ni shilingi 126 kwa petroli. Tukizungumzia kwa mfano mkoa wa Dodoma, yuko 126 na 150. Ile ndio ilikuwa punguzo kwenye petroli na diesel. Lakini pia bado kwa sisi tunaotumia mafuta mengi kwenye construction, ile punguzo si kubwa sana. Tutaendelea kuiomba serikali na kuisihi ijaribu kuangalia ni jinsi gani tena mafuta yanaweza kashuka chini, kwa sababu tayari gharama za uendeshaji bado ni kubwa. Tumezoea huko nyuma wastani wa bei ya mafuta ukichange kwa dola huwa ni wastani wa dola moja, 2300, 2400, pale shughuli huwa zinaenda bila mkwamo. Lakini kwa sasa bado shughuli zetu tunaendesha kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwanza kwa kuwa sikivu wakatoa hiyo ruzuku, lakini kama nafasi itajitokeza tena ya kuongeza ruzuku itakuwa ni nzuri zaidi. Na si makandarasi tulioandikia barua waajiri kwamba tukae mezani, na wengi nadhani walikuwa nasubiri ikifika tarehe 1 punguzo walione ni kiasi gani.
Lakini kwa punguzo la shilingi 126 27 na punguzo la 150 53 bado si punguzo kubwa la kumfanya mkandarasi aweze kuendelea vile alivyokuwa ameplan. Tunazungumza hivyo kwa sababu sisi reflection yetu kubwa ni pale wakati tunaanza hii miradi. Hii miradi mingi ambayo inaendelea sasa ilianza August September mwaka jana. Kwa hiyo hata kama kuna hili punguzo, lakini bado mafuta yamepanda takriban kwa shilingi 700 kwa sasa, 700 800. Maana ilikuwa imetoka 800 hadi 1000. Kwa bado bei ya iliyopunguzwa sasa haifidii gharama kubwa tunazozipata katika kuendesha hii miradi yetu kwa sasa. Ndio hiyo tunachosema kwamba kadri muda unavyokwenda serikali iendelee kufikiri ni jinsi gani inaweza ikaongeza ruzuku, kwa sababu si kwa makandarasi peke yake, ni pamoja na watu wengine wanaotumia sekta ya usafirishaji.
Watanzania na sisi wakandarasi tuna imani kubwa sana na dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita. Mtazamo ambao tunaenda nao katika awamu ya sita, tunaona kabisa kwamba tunaona njia kubwa sana huko mbele ambapo tunakwenda. Lakini ni vyema tukajua kwamba kigezo kikubwa cha nchi kuwa tajiri au kuonekana kwamba nchi ina maendeleo ni miundombinu. Bila miundombinu huwezi kusema kwamba nchi ina mafanikio, nchi ina maendeleo. Kama barabara hakuna, hakuna kitu kinachoweza kufanyika katika nchi yoyote ile. Kwa hiyo ni vigumu kuweza kuonekana kwamba hiyo nchi ni tajiri. Kwa hiyo kwa tuzo hii ambayo mama yetu ameipata, inatuonesha kabisa sisi Watanzania kwamba nchi yetu ni tajiri. Hata kama tuna madini mengi tu, tunajulikana kwamba Tanzania tuna madini, lakini kama barabara hakuna, hiyo nchi haina kigezo ya kuwa tajiri. Kwa hiyo sasa tumeionyesha dunia kwamba nchi yetu ya Tanzania ni tajiri. Mama yetu amekuwa ni mtu mwenye ushawishi katika dunia. Kuwa wa 100 sio jambo jepesi, ni jambo gumu sana, lakini ni nini tunajifunza sisi kama Watanzania? Labda nikizungumzia kwa upande wa wanawake wa Tanzania, kwa sababu mama yetu amekuwa kioo kwa Tanzania, ni rais wetu kwa pamoja, lakini sisi wanawake inatupa nini? Kuwa mtu mwenye ushawishi wa 100 sio jambo jepesi. Kwa hiyo tunajiuliza na sisi wanawake, kila mwanamke kwa mmoja mmoja, tujiulize kwamba wewe mwanamke una ushawishi gani katika jamii? Mimi naweza nikasema kidogo kidogo, nimeweza kufanya mambo makubwa kwenye jamii. Mimi ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania, nina kundi la wanawake, lakini pia ni mwanzilishi wa programu inaitwa Akili ya Pesa Challenge, nina vijana 11,000. Lakini pia nimefanya mambo mengi na kupata tuzo nyingi Tanzania na Afrika. Kwa hiyo kila mwanamke atoke hiyo kwamba mama yetu anatupa chachu, anatuletea cheche za kuamka sisi kama wanawake. Ningependa nilizungumze sana hili kwa upande wa wanawake. Lakini mama yetu ni first lady. Tunasema mwanamke chuma. Mwanamke chuma ni chuma kweli kweli, anaupiga mwingi, anafanya mambo makubwa ambayo sisi wote tunaona. Lakini pia tunaona kabisa uongozi uliotukuka kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunaiona serikali inaendesha mipango kwa uweledi, inaendesha mipango kwa ushirikishi wa wananchi. Hata sisi wakandarasi tunapokuwa katika projekti mbalimbali huko tunakokwenda kufanya kazi na miradi mbalimbali, tunapata ushirikiano mkubwa sana katika jamii iliyozunguka, kwa sababu jamii hii yote inaona kabisa kwamba sasa hivi wanashirikishwa kwenye mambo mbalimbali. Lakini pia tunaishukuru sana pia serikali kwa kufanya kazi kubwa sana. Mama yetu ameweza, na tunaiona kazi yake kubwa ambayo ameifanya, kwa kazi kubwa ambazo zipo, kwa kazi kubwa ambazo zinaendelea na kazi kubwa zinazokuja. Ameweza kufungua nchi. Kufungua nchi ni kwenye Royal Tour. Watu wengi wanakuja sasa hivi Tanzania kwa sababu ya kuingia kwenye nchi baada ya kuona sasa nchi imeweza kufunguka.